Jana tuliishia kwenye kipengele kinachoelezea kwamba hawa Hasan na Hussein ni hujjatullahi fil ardi, na tukaelezea ni kwa nini unasema hujjatullah. Sasa leo tutaanza kipengele kinachoelezea dalili ya uimamu. Ijapokuwa kule nyuma tumesoma kwamba Hussein ni imamu kwa vitu vingapi? Viwili. Cha kwanza ni nini? An-nass, na ya pili alwasiya. Wameelezea hivyo kwamba alikuwa ni imamu wa nasi kutoka kwa baba yake na babu yake, na alikuwa ni imamu kwa usia wa ndugu yake Hasan. Sasa hapa anataja dalili ya Hussein kuwa ni imamu, lakini nikumbushe tena kwamba jana tulipoelezea suala la Hussein kuwa ni imamu kwa nas, tukasema kwamba hili jambo hili Mashia hawawezi kulizungumza mbele ya jamii, kwa sababu wakilisema hakuna Muislamu atakayewaunga mkono na kukubali. Ukisema Hussein alikuwa ni imamu kwa nasi kutoka kwa babu yake ambaye ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ina maana ya kwamba ipo hadithi ya Mtume inayoelezea kwamba Hussein ni nani? Ni imamu. Hadithi hiyo ipo. Na vile vile ukisema kwamba Hussein alikuwa ni imamu kwa nasi kutoka baba yake, pia atakuwa mtuambia kwamba baba yake Hussein alimtangaza Hussein kwamba ni imamu. Kwa hiyo utakuta kwamba kwa maelezo hayo uongozi wa Hussein kwamba ni imamu wa Waislamu ulikuwa unajulikana tokea mtume yuko hai. Sasa ukilizungumza hilo unatuonyesha mazingira sisi ya kwamba masahaba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam walikhalifu amri ya Mtume. Hili jambo la Mtume kutangaza kwamba Hussein ni imam tokea yeye yuko hai, alilisema mbele ya masahaba au alilisema chumbani? Kama alilisema mbele ya masahaba, basi ina maana ya kwamba masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam walikhalifu mwongozo wa Mtume aliowaachia. Sasa kwa ajili hii utakuta kwamba kuna baadhi ya mambo tutayakuta ndani ya vitabu vya Mashia hawawezi kuyasema wala hawawezi kuyazungumza kwa Waislamu na kuyatangaza, kwa sababu wakiyatangaza hadharani hakuna Muislamu atakayeweza kulikubali hilo. Sasa hapa tunasoma dalili. Sikilizeni kwa makini kabisa, kwa utulivu kabisa. Anasema hivi: wakana min burhani kamalihima, wakana min burhani kamalihima, na ilikuwa katika hoja za ukamilifu wao, na ilikuwa katika hoja za ukamilifu wao, yani kitu ambacho kinajulisha kwamba hawa watoto wawili hawa ni wakamilifu. Wa hujjati ikhtisasi llahi lahuma, na hoja ya Allah kuwahusisha hawa wawili, au na hoja ya kuhusisha Allah kwa hao wawili, kwamba Allah kuna vitu amevihusisha kwa Hasan na Husaini tu. Baada alladhi dhakarnahu, baada yale ambayo tumeyataja, min mubahalati rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi bihima, kwa ule mubahala wa Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa wao. Ule mubahala ambao tuliusoma jana, sawa, Ni katika dalili zilizotumika kujulisha kwamba hawa watoto wawili ni hujjatullahi ala ummatihi. Sawa, Mtume aliwatumia wao kuthibitisha utume wake, na Allah aliwatumia hawa watoto kuwathibitisha utume wa nani? Wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hili linajulisha kwamba hawa walikuwa ni watoto bora na walikuwa ni watoto waliokamilika. Sasa ukiliacha hilo la wao kufanywa kufanya kuwa ni hujja katika ule mubahala, ukiliacha hilo, jambo lingine ambalo linajulisha kwamba hawa walikuwa ni watoto bora na ni hoja zilizokamilika ni bai'atu rasulillahi sallallahu bai'atu rasulillahi lahuma, ni mtume kuwapatia bai'a wao, ni mtume kuwapatia bai'a wao. Tumeeleweka hapo? Jana tulisoma kwamba hawa watoto hawa ni hujjatullah, sawa? Hasan na Hussein ni hujjatullah. Sababu ya kuwa hujjatullah ni kule kutajwa katika swala la mubahala. Mubahala ni nini? Tumeelezea katika darsa ya jana. Sasa ukiacha hili jambo la mubahala, jambo lingine ambalo linalojulisha kwamba Hasan na Hussein ni katika watu ambao ubora wao umekamilika katika jambo lingine, bai'atu rasulillahi lahuma, ni mtume kuwapatia bai'a wao wawili. Unajua maana ya bai'a? Bai'a maana yake nini? Kiapo cha utiifu. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alichukua bai'a kwa nani? Kwa Hasan na Hussein. Hili ni kweli ni jambo bora sana, kama ikiwa ni kweli, lakini ikiwa nini ni kweli, kwa sababu bai'a haichukuliwi kwa watoto wadogo. Bai'a inachukuliwa kwa wujuhu nnas, wala si kwa kila mtu. Yaani mfano mtu anapoteuliwa kuwa ni kiongozi, sawa, sisi tunatakiwa tumpatie bai'a ambao ni raia, sawa. Sasa si kila raia anatakiwa tuwe bai'a. Katika wale raia wale kuna wale ujuhu, kuna wale watu ni watu maalum ambao wana uwezo wa kuleta ushawishi mkubwa kumkhalifu yule kiongozi, sawa. Wale kama vile wanawachuoni, wazee wa mji, wale wataitwa kwamba chukueni kiapo cha utiifu hapa, lakini hawezi kuitwa wauza nyanya, wauza mihogo au choma mahindi. Nyinyi endeleeni na shughuli zenu. Kuna watu maalum kwamba hawa ni lazima wakubali kuwa chini, kwa sababu wana uwezo wa kuleta tashwishi kwa watu. Sasa hili jambo halichukuliwi kwa watoto wadogo, linachukuliwa kwa watu wazima, tena wenye nafasi katika jamii. Sasa Mashia wanatuelezea kwamba miongoni mwa vitu ambavyo vilijulisha kwamba hawa ni watoto bora wa kipekee ni tukio la Mtume kuwapatia kupata kuchukua bai'a kwao. Sawa? Sasa jambo ambalo sasa katika sheria ya dini halitakiwi, yani huwezi kuchukua bai'a kwa mtoto mdogo, kwa sababu tufahamu ya kwamba mpaka Mtume anafariki hawa hata miaka 10 hawajafikisha, kwa sababu Hassan kazaliwa mwaka wa 3 na Mtume kafariki mwaka wa 10. Hussein kazaliwa mwaka wa 4 na Mtume kafariki mwaka ngapi? Mwaka wa 10. Kwa maana Mtume anafariki hawa bado ni watoto, hata baleghe haijawakuta bado. Sio, tumeelewana? Baleghe bado pia. Na ndio maana hawa katika kundi la masahaba wanaweka katika sigharu sahaba, wale masahaba wadogo. Hapo pameshaeleweka hapo. Sasa anasema walam yubayi sabiyan fi dhahiri alhali ghayrahuma, na Mtume hakutoa bai'a Kwa mtoto mdogo kwa kauli iliyokuwa dhahiri, sawa, fi dhahiri alhali, katika dhahiri ya hali, ghairahuma, tofauti na hao wawili. Na huu ni uongo. Yani sisi ahlu sunna, sawa, tunasema huu nini? Ni uongo, so ni jambo ambalo haliingii akilini. Lakini wao mashia wanasema kwamba Mtume alichukua bai'a kwa nani? Kwa Hasan na Hussein. Kwa hiyo kule kuchukua bai'a kwa watoto wadogo kama hawa ni ishara ya kwamba hawa ni watu bora. Hilo jambo limekwisha hilo. Jambo lingine ambalo linajulisha kwamba hawa ni watoto bora, akasema wanuzulul Qur'ani, na kuteremka kwa Qur'ani, biijabi thawabil janna, kwa kuwajibisha thawabu za kuingia peponi, lahuma, kwa hao wawili. Pia katika jambo ambalo kisheria halipo, kwa maana zilishuka aya ndani ya Qur'ani kuonyesha kwamba matendo anayoyafanya Hasan na Huseini wanaandikiwa thawabu, sawa. Na hilo jambo hilo ni maalum kwa wao tu, kwa sababu sisi tunafahamu ya kwamba mtoto mdogo sio mukallaf. Tushaelewa, sio mukallaf, sheria haimbani yeye, hana thawabu wala hana dhambi. Wanawachuoni wamekhtalifiana tu kwamba mtoto mdogo akifanya matendo mema, je, thawabu zinakwenda kwa mzazi wake au zile thawabu anawekewa akikua atakuja kupewa? Kuna ikhtilafu na maelezo marefu kuhusiana na hilo jambo, lakini mtoto mdogo sio mukallaf. Sasa anasema kwamba katika vitu ambavyo vinajulisha kwamba hawa walikuwa ni watoto wa kipekee Hasan na Hussein, ni kupewa bai'a na Mtume, lakini ni kuteremka Qur'ani. Hiyo Qur'ani ilivyoteremka ikawajibisha kupata thawabu za kuingia peponi, ala amalihima, juu ya matendo yao, ala amalihima, juu ya matendo yao, ma'a dhahiri tufuliyati fihima, pamoja na ule uwazi wa utoto kwa wao, pamoja na ule uwazi wa utoto kwa wao. Yani bado ni watoto wadogo, lakini wakifanya matendo mema wanaandikiwa thawabu, na hilo jambo likathibitishwa ndani ya Qur'an. Walam yanzil bidhalika fi ghairihima fi mithlihima, na haikuwahi kuteremka Qur'ani kwenye jambo hilo kwa mfano wa hawa wawili. Walam yanzil, wala haikuwahi kuteremka Qur'ani bidhalika, kwa jambo hilo. Jambo gani? Jambo la kufanya wao wapate thawabu. Qur'ani haijawahi kuteremka kuelezea kwamba kuna mtoto akifanya matendo anapata thawabu, fi mithlihima, katika mfano wa hao wawili. Ni wao tu kwamba kuna aya zilishuka zikielezea kwamba hawa Hasan na Huseini hawa wakifanya matendo mema wanapata thawabu. Je, wakifanya matendo mabaya? Hasan na Huseini hawawezi kufanya matendo mabaya. Hilo haliwezekani kwa Hasan na Huseini, hawawezi kufanya matendo mabaya tokea wamezaliwa mpaka wanakufa. Hiyo ndio itikadi ya Kishia. Sasa sikiliza sasa, haya ndio maelezo. Na akasema kwamba kuna aya zimeshuka zikielezea wajibu wa hao kupata thawabu kwa matendo yao. Sasa aya gani? Hebu isome hii, hebu tuisome hii aya, alafu kila mmoja afikirie hivi hii aya hii, fikiangalie hii aya. Mimi tokea nianze kusoma hichi kitabu mimi nimeanza kukisoma sababu kitabu mimi niko nacho, nimekinunua Dar es Salaam. Nilikinunua kitabu hiki mwaka 2013, miaka 10 iliyopita. Zipo juzu 2. Hichi kisa nakipitia sana mimi mara kwa mara mpaka ninakaribia kukihifadhi. Sawa? Na nimeshakiandika kwa lugha ya Kiswahili, niko nacho, nakisoma sana kisa hichi. Hichi kisa mimi nakisoma kwenye kitabu cha Shia na vitabu vya Ahlus Sunna, lakini kila nikifika katika hii aya sijawahi kuelewa kwamba kuna munasaba gani Baina ya hawa watoto kupata thawabu kwa matendo yao na hii aya iliyotajwa? Sasa kama kuna mmoja wenu anaweza akaelewa, basi atanifahamisha. Sheikh anasema ya kwamba imeteremka aya kwenye Qur'ani inayowajibisha kwamba hawa watapata thawabu za kuingia peponi kwa matendo yao na ule utoto waliokuwa nao, na hilo jambo halipatikani kwa watoto wote isipokuwa ni wao wawili tu. Aya gani sasa? Akasema qala Allahu azza ismuhu fi surati Hal Ata, amesema Allah litukuke jina lake katika sura Hal Ata, wayut'imuna at'ama, na wanalisha chakula, ala hubbihi, juu ya kukipenda chakula hicho, ala hubbihi, juu ya kukipenda chakula hicho, miskina, wanawalisha maskini, wa yatima, na mayatima, wa asira, na mateka. Nani sasa anawalisha chakula? Hasan na Hussein au? Na hii imekuja kwa dhamiri ya jamu, wayut'imuna, si ndio? Na wanalisha chakula, ambayo hii ni jamu katika amthilatul khamsa au katika fa'alul khamsa. Lakini nasema hii aya imeteremka kwa nani? Kwa Hasan na Hussein. Tuendelee. Wanapolisha watu chakula wanasema innama, kwa hakika hapa na vingine, nut'imukum, tumewapa nyinyi chakula, tumewalisha nyinyi chakula, liwajhi llahi, kwa ajili ya Allah. La nuridu minkum, hatutaki kutoka kwenu, jazaan, malipo ya aina yoyote, wala shukura, wala shukurani. Inna nakhafu min rabbina, hakika sisi tunamuogopa Mola wetu. Inna, hakika sisi nakhafu, tunaogopa, min rabbina, kwa Mola wetu, yauman abusan, siku ngumu, qamtarira, yenye tabu, siku ngumu yenye tabu. Na ambayo ni siku gani hiyo? Siku ya Kiyama. Kwa wao kufanya hivi, kulisha watu chakula pamoja na kutotarajia malipo ya hao watu kwenye kuwalisha hicho chakula na kuiogopa siku ya Kiyama, zawadi yao walioipata, Allah anasema fawaqahumullahu sharra dhalika al-yawm, akawakinga wao Allah na shari za hiyo siku ya Kiyama, akawakinga wao na shari za hiyo siku ya Kiyama. Walaqahum, na akawakutanisha wao, walaqahum, na akawakutanisha wao, nadratan, wakiwa ni wenye kumeremeta nyuso zao, wasururan, na furaha. Wajazahum, na malipo yao, bima sabaru, kwa vile walivyosubiri, jannatan, ni pepo, wa hariran, na hariri. Aya inaelezea nini hii aya? Hii aya inaelezea matendo yanayofanywa kwa wale ambao wanaolisha watu chakula. Wanaolisha watu nini? Chakula. Allah subhanahu wa ta'ala atawakinga. Kirudi katika suratul Insan, aya za nyuma yake zinasema ainan yashrabu biha ibadullah yufajjirunaha tafjira yufuna bin-nadhri wa yakhafuna yawman kana sharruhu mustatira wa yut'imuna at'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira. Hapa Allah subhanahu wa ta'ala anaelezea hao waja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa hao waja wa Allah ni kina nani? Ni Hasan na Hussein. Kuna mtu ameelewa kwamba kuna munasaba gani baina ya hii aya na kusema kwamba Hasan na Hussein kupitia hizi aya wao ndio wanapata thawabu kwa ule utoto wao kufanya matendo mema?
Kuna mtu ameelewa? Au nyinyi kama mimi hamna kitu? Mimi sijaelewa. Kama kuna mtu ameelewa atatufahamisha. Na wala hakuna ulazima lazima nielewe, kwa sababu pia jambo halinihusu mimi. Yaani halifungamani yote na katika ahkamu za kisheria. Wenyewe wanatumia hizi aya kwamba ziliteremka kuthibitisha kwamba Hassan na Hussein wakifanya matendo na udogo wao waliokuwa nao wanapata thawabu kwa hizi aya. Sasa kila mimi nikiangalia sioni munasaba wote, huenda ufahamu wangu ni mdogo katika hilo. Sasa baada ya kutaja hiyo aya akasema Sheikh, fa'ammahuma hadha alqawl ma'a abihima wa ummihima alayhim assalam. Kauli hii ya Allah, fa'ammahuma hadha alqawl, ikawakusanya wao wawili. Hii kauli ya Allah ikawakusanya hao wawili, ma'a abihima, pamoja na baba yao, wa ummihima, na mama yao, alayhimus salam. Kwa ina maana ya kwamba Hassan, Hussein, Ali na Fatima, sawa, hii aya hii ndio inawahusu. Hii kauli ya Allah imewakusanya hawa watu wanne. Watadammana al-khabar nutqahuma fi dhalik, na ikakusanya habari kuwataja hao wawili katika hilo jambo. Watadammana al-khabaru, na ikakusanya habari nutqahuma, kuwataja hao wawili, fi dhalika, katika hilo jambo la kulisha watu chakula. Wa dhamirahuma, na zile dhamiri za umbili, addalaini, zenye kujulisha, ala alayati albahirati fiha, katika alama za juu kwa hao wawili. Sasa hizi dhamiri mbili hizi katika hii aya ziko wapi, na hali ya kuwa katika hii aya imetumika dhamiri ya wengi? Wajazahum, si ndio? Ainan yashrabu biha ibadullahi yufuna bin nadhri wa yut'imuna ta'ama. Aya zote zinaelezea jamu. Haya, wa hujjati al'uzma 'ala al-khalqi bihima, na hoja kubwa, hoja iliyo kubwa kwa viumbe kupitia hao watu wawili. Akasimama hapo. Kwa hiyo anatuelezea kwamba katika hii kauli ya Allah hii kuna mkusanyo wa watu wangapi? Wanne. Wale watoto wawili, baba na mama yao. Hapo tunaweza tukakubali kwamba labda Ali, Fatima walikuwa wakiandaa chakula, sawa, na wakitekeleza zile nadhiri zao. Lakini mbele akasema ya kwamba habari imekusanya kuwataja hao wawili, sawa, na kuna dhamiri mbili hapo zipo zinazojulisha kwamba hawa ni watu bora na ni dalili zilizokuwa za juu na hoja ya Allah kwa viumbe wake. Hili mimi sijalielewa. Nilishawahi kusoma hii ibara na mtu fulani, nilimfuata bana, hii ibara mimi sijaielewa. Tukaisoma mara mbili mara tatu, hatukuelewa sote. Basi tusilazimishe kila kitu lazima tuelewe. Huenda baada ya miaka 10, 15 huko tuje tukaelewa kwamba hivi hapa alikuwa anakusudia nini. Haya. Kisha akahama akafananisha, akasema hivi: kama tadammana al-khabaru an nutqi al-masih alayhi salam fi al-mahdi, kama ilivyokusanya habari kuhusiana na kutamka au kutaja kutamka kwa Isa al-Masih alayhi salam, Isa alayhi salam fil mahdi, akiwa kwenye kitanda cha utoto. Wakana hujjatan linubuwatihi, na hilo likawa ni hoja ya unabii wake. Wa ikhtisasihi min Allah bilkarama, na kuhusika kwake kwa Allah kwa utukufu.
Adalati, utukufu ambao unajulisha ala mahalihi, juu ya sehemu yake au mahala pake, indahu, kwa Allah, fil fadli wa makanihi, katika ubora na sehemu yake. Nabii Isa salitamka akiwa bado mtoto mdogo, na kule kutamka kwake ikawa ni hujja kwa Banu Israili, sawa, ni dalili kwa Banu Israili kwamba huyu ni mtume. Basi na hivyo hivyo, sawa, jambo ambalo lilikuwa haliwezekani kwa mtoto mdogo kuzungumza, lakini Isa akazungumza, na kule kuzungumza ikawa ni dalili ya kuthibitisha kwamba huyu ni mtume. Basi na hivyo hivyo hawa watoto wawili, sawa, pamoja na kwamba asili ya mtoto mdogo akifanya matendo mema hapati chochote, basi hawa wanapata. Kule kupata kwao kule ndio dalili ya kwamba hawa walikuwa ni watu maalumu. Sasa dalili ya kwamba wakifanya matendo wanalipwa ndio dalili gani? Ndio hii, wayut'imuna ta'ama ala hubbihi miskina wa yatima wa asira innama nut'imukum liwajhi llah la nuridu minkum jazaan wala shukura inna nakhafu min rabbina yawman abusan qamtarira fawaqahum Allahu sharra dhalika al-yawm wa laqahum nadratan wa surura wa jazaahum. Aya inazungumzia jamu kwamba ni kundi la watu, lakini wao wanasema hizi zinazungumzia Hasan na nani na Hussein. Kwa hiyo hii ni katika dalili zinazojulisha ya kwamba hawa ni watu bora wa kipekee, wamepewa bai'a na Mtume sallallahu alaihi wasallam, walifanya kuwa ni hujja katika mubahala, na imeteremka aya ndani ya Qur'ani zikithibitisha ya kwamba pamoja na utoto waliokuwa nao wakifanya matendo mema wanapata thawabu, jambo ambalo halipo kwa watoto wengine waliobakia katika watoto wa Kiislamu. Ile tu tusipolielewa halifungamani na maudhui yetu, si ndio? Halithibishi.